Mheshimiwa KenChonga, mbunge wa Kilifi Kusini kule, karibu sana MsenanguFM.
Shukran.
Mi naitwa LemmyLitoSogohe na hii ni exclusive interview ndani ya hapa hapa MsenanguFM tu. Swali la kwanza mheshimiwa, wewe una support club gani?
Mimi ni Arsenali damu. Takriban miaka 22 sijawahi kushabikia timu ingine. Tuende juu, tuende chini, mimi ni Arsenali damu.
Baada ya hiyo miaka yote mmeng'ang'ana kushinda kikombe, hivi unaona huu msimu huu mtashinda kweli?
Hayawi hayawi mwisho huwa. Tungoje tu, muda ndio utatuambia.
Sasa hivi timu ya taifa Harambee Stars wameenda katika mechi ya kirafiki ya Iran. Labda wewe tuambie ubashiri wako ni gani? Unaona itatoka ngapi ngapi kule?
Kule si mambo ya kutoka ngapi ngapi. Kuenda kule pia ni exposure ambayo tunapatia vijana wetu. Kwa hivyo tufungwe 10, tuliona juzi Man U walichapwa 7 na Liverpool. Hiyo siku nina imani kama wewe ni mtu wa Man U hujavunjika moyo. Kwa hivyo usitarajie mimi nivunjike moyo Harambee Stars wakichapwa sijui ni ngapi kule. Kile cha muhimu, standard yetu bado iko chini. Na the more exposed we are, wachache wawili watatu, hata kama system nzima, tutasikika huko nje.
Ni kweli. Safi. Mheshimiwa, kuna wasanii kama YameyGang kutoka kule
Chonyi Kidutani.
Chonyi Kidutani, YameyGang, kuna Nadi, yule alimba kibao cha uzembe utajirike. Wapo pia hawa Twin Kids wa kule kule Chonyi. Hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya mziki. Wewe kama mheshimiwa, wewe kama kiongozi, labda una mipango gani na wale vijana?
Kusema kweli, wale vijana wako na talanta ambayo kwa historia ya sehemu zile haijashuhudiwa. Laiti pengine katika mfuko wangu ningeweza kuwa na vote ya kuinua vipawa vile, nafikiria nisinge sita. Hata hivi ambavyo tunazungumza ni kama ambayo ulikuwa unajua there is a motion ambayo nimepeleka, kwa sababu pesa ambazo tunapewa ni only kuweza kusponsor talanta ya mipira peke yake. Lakini tunaangalia talanta kama hizi zingine, they have a long time value, sawa sawa na za mpira. So hii.